Kilichokukuta. Stori yako tumesikia, lakini wanataka kusikia zaidi ili waweze kusaidia chochote kitu yani.
Nashukuru. Kwa kweli ni jambo gumu kuelezea watu, manake pia mi kwangu napata aibu, manake naona sifai tena kwenda kwa watu wala kukaribia watu, manake ni kitu yanisumbua ndani ya rohoni, ni muda mrefu, lakini haijatoka kwenye akili. Mi nikiwa kazini kule Mombasa, nilikuwa nitoka kazini naenda zangu nyumbani, nilikuwa nikiishi kule Bombolulu. Wakati niko barabarani naelekea nyumbani, kuna watu majamaa walitokea mahali ambapo msikuelewa, wakasimamisha pikipiki, lakini niliambiwa ni I think ni vijana wa mapanga, manake sikuona ile kunipiga, walinipiga singeangalia mtu nikajua ni nani. Hadi hizi nywele zangu zote ziling'ooka. Wakanifanyia unyama, wakanipiga, wakanifanyia kila chochote walinifanyia. Nilifanya kuepuka kwao hata bila nguo, nikapanda matatu bila nguo. Watu wa matatu wote waliniogopa, lakini nikaambiwa wasiniogope, mahali watanifikisha wanibwage. Kuna mama mzuri akanichukua akanifikisha hospitali. Wakati nilifika hospitali nikapimwa, wakasema hawawezi nidhibitishia kwamba niko salama mpaka nifikishe miezi 6 nikipimwa. Kwa kweli nilikuwa nikienda hospitali, lakini kila mara nikirudi pale mahali nilifanyishwa hiko kitendo, naambiwa huyo jamaa haishi hapo, ni kitendo anafanyianga watu, haishi hapo. Na sikuwa na uwezo wa kutafuta nani atanisaidia, manake nilikuwa naogopa. Kila mtu akiniuliza nawaambia nilipigwa tu na hawa vijana wa vipanga, lakini niko sawa. Lakini hawakujua kile ambacho nilipitia.
Pole sana.
Maisha ikaendelea kuzidi, maisha ikawa ngumu. Siku zinaenda, nina mimba. Nikajaribu kutoa hiyo mimba na dawa zote, lakini mimba ikakataa kutoka. Damu ndio ilikuwa inatoka, lakini mimba haikutoka. Nikaishiwa na maisha, nikapigia mamangu simu, mamangu uko ushago, nikampigia simu nikamwambia mama, nitumia fare nije huko manake mimi ninalemewa. Mamangu hakujua nina mimba, hakujua chochote. Wakati alinitumia fare, bradhangu ndo alikuja akanichukua kwenye stage. Bila aliniangalia machozi alimtoka manake
Pole sana. Mungu ni mwema siku zote.
sikuweza kumwelezea.
Pole sana.
Lakini hilo jambo lilikuwa lanisumbua kila siku, manake kila mtu wakutusi wakwambia, oh, kazi yako ushika mimba na ujui nini, lakini nikasema nikikaa kwa moyo inaendelea kuniuma. Na damu pia ilikuwa inapungua kwa mwili kila siku kila siku. Brother yangu akanichukua akanipeleka Pumwani akanilaza huko. Niliketi Pumwani miezi 2, wakasema hawezi nizalisha, damu yangu iko chini. Nikapelekwa Kenyatta. Kenyatta nikamaliza mwezi mmoja, wakaona damu inazidi kuteremka, ikabidi watoe watoto kama bado hawajakua, wakekwa nasari.
Mama, naomba
Wakekwa nasari. Niliwekwa nasari ndo nikatolewa huko. So brother yangu amekuwa akistruggle na sasa hayuko sawa.
We jamani, watu wangu, watu waupitia in this life. Huyo ni msichana anaitwa Audrey. Huyu msichana nilimuona juzi kwa life ya huyu msichana anaitwa Trisha Carried. Akielezea hiyo story jinsi alivyokuwa Mombasa, akaenda akitokezea kazi tu venye ameelezea akabakwa. And guys, the sad story ni ati si kubakwa tu peke yake, ni ati alipata watoto. Hiyo time alibakwa alibeba mimba na akapata watoto wawili mapacha. Ilhali alijaribu juu chini kutoa ile mimba but ikakataa kutoka. Guys, you know, hey, mambo zingine yani ni sad. Yani kwani dunia haina huruma? Ha? Unasikia vijana wenye walibaka huyu msichana ni vijana kama 6. Dunia haina huruma kweli. Na kuna kitu yenye moja nasemanga, kama we huwezi taka kufanyiwa hiyo kitu, mbona umfanyie mwenzako?
Kama huwezi taka mamako afanyiwe hiyo kitu, imagine your mother, mahali mamako amekaa saa hizi, mahali ako, put it deep, mahali mamako ako, usikie amefanyiwa unyama kama huo, hata kama wewe ni wewe unafanyia watu wengine, just put it, your own mother afanyiwe unyama kama huyo, unaweza sikiaje? You can't be happy. Guys, tafadhali acheni tu tukwange na karoho kahuruma. Acheni sometimes, hata si hii tu like ya rape. Kuna mambo mingi watu wanafanyia watu mambo mabaya. Kuna ile unaibia mtu, kuna ile unacon mtu, kuna ile sijui hata unatukana mtu. Acheni tukwange tu na kale ka second thought kakufikiria huu mtu kitu yenye nimemfanyia itamwacha kwa hali gani. Unajua huu mwanamke saa hizi ile trauma ako nayo, Au ni watoto ni wake, lakini anasema yani hata hajui atakuja kuelezea hao watoto nini. Ye mwenyewe hata anafeel yani hajielewi, cause yani hata ni kama bado ako kwa ndoto. Imagine unarepiwa, unajua ukweli ulirepiwa, hujui hata huyo ni mtu gani ama ni nani alikufanya hiyo kitendo. Unabeba mimba, yani mpaka unazaa. Au si watoto wenye wewe mwenyewe ulikuwa unataka. Unajua kubeba mimba, watu wanabeba mimba na kuzaa watu wanazaa, lakini hii si kitu yenye ulikuwa willing. Ni watu walikuja kwa kitu ya kwanza ni trauma ya rape. Kitu ingine, mbegu yenye umebeba, umebeba mbegu utaiweka chini, hiyo mbegu utaiona milele. Alafu acheni niwaambie, kwa hii dunia hakuna kitu mbaya. Kama unaona huyu sasa venye ameelezea story yake, kama angekuwa anajua ye mwenyewe ingekuwa afadhali, but nasemanga naye mficha uchi hazai. Saa hizi huyu msichana yeye atasaidika, but now watu, unajua hii dunia, yani watu ndio wabaya zaidi. Watu watakuwa utakuwa unasikia, yani hii dunia haina huruma. Mtu atakuwa anamwambia watoto wa kulepiwa. Dunia haina huruma. Watu watakuwa tu wanamwambia hivyo. People are so so heartless out here. Ndio unaona wanaenda wakibaka. Kama guys, hata nimesikia huyu akisema Mombasa, nikakumbuka ile story ya nani, ya huyu jamaa anaitwa Bruce Chawa. Unaona wale watu walimbaka mchana kweupe na hawakuwa wanajali, mchana, live on camera, wakijua vizuri wanarekodiwa, wakambaka. What about huu msichana na ilikuwa usiku? Hata tuseme ni Mungu, huu msichana hakuuliwa. It's only God, ni Mungu tu. Guys, acheni tu tukuwe na roho ya huruma. Not just mambo ya kurape na nini. Hii dunia mahali tunaelekea, or hii Kenya mahali tunaelekea, yani we need to change. We need to change. Watu yani wamekuwa wanyama, yani watu wamekuwa hawana huruma tena. Hawana huruma. So let's try to change our Kenya. Let's try to be positive. Naye Mungu atuonekanie, cause guys, tuko na dhambi mingi. Mungu tu atu forgive. May God forgive us. Guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.